Bwana, hii ni Yusuph TV. Subscribe hapo chini ili uweze kupata mambo mengi zaidi kutoka hapa Yusuph TV. Leo bwana, nitaenda kuonyesha ni jinsi gani utaweza kuongeza like zako za Facebook kupitia app hii nitakayokuonyesha. Utakachotakiwa kufanya ni utaingia kwenye either Chrome au utaingia kwenye Google. Baada ya hapo utasearch hii hapo ambayo nimeandika hapa juu. Utaandika AB Like APK, then itakuleta kwenye aina ya app utachagua, for example utaandika kama hivi hapa, utaandika kwenye Google, utaandika AB Like APK na watakuletea kama hivi. So utakliki ya kwanza ili iweze kupeleka sehemu gani unaweza kuidownload hiyo app. Baada ya hapo utaklik ili neno Last Visions, utaklik itakuleta hapa ili uweze kudownload hiyo application ambayo unahitaji. So utaklik download. Baada ya kuidownload itaingia kwenye simu. Ikishaingia kwenye simu utakuja itakuwa katika mfumo kama unavyoiona hapa, na imani iko hii icon ambayo iko hapa ndio ile ambayo tumeiona kule. So utaifungua. Baada ya kuifungua itafunguka katika mfumo huu ambao tunauona. Ita search. Baada ya kusearch itatuleta moja kwa moja ili tuweze kulogin kwenye akaunti yetu ya Facebook. I mean akaunti yako, maana mimi akaunti yangu naona akaunti yako. So utaweka akaunti yako ya Facebook kama hivi, nakwambia login with Facebook. So uta login, itakuleta hapa na uweze kuandika kama unavyoingiaga kwenye Facebook, kama unavyoandika, labda wengine wanaandika phone number, wengine wanaandika email. So hapa utaandika email ambayo unaitumia kwenye Facebook. Mfano mimi natumia hii. Yeah. Baada ya kuandika hii email, hapa chini utaandika password yako ambayo unatumia kuingia kupitia Facebook. So hapo utaniacha kidogo niweze kuandika mwenyewe. Okay, kama hivyo, na baadaye uta click login. Unapo click login, maana yake itakuleta direct moja kwa moja kwenye picha zako ambazo ziko pale. Kwanza itakwambia uandike password au watakuletea kinani, tuseme text fulani ambazo itabidi uzikopi, yani uziandike kama vile ambavyo wao wameziandika. Wanasema tumekosea password, sorry. Ngoja tuingie tena kwa sababu na akaunti nyingi. Kwa hapa tutaandika email yetu. Baada ya kuandika email, no, tutaingia. Baada ya kulogin ndio utatuleta huku kwenye verify code. Hii verify code utakapoandika itabidi uandike kama maandishi yalivyoandikwa hapa juu, na wewe ndio uandike hivyo hivyo. Kama hiyo umeandika x yetu hii imekuwa kubwa, kwa nasi inabidi tuweke x kubwa. Baada hapo utaandika namba 8. Baada hapo utaandika m ndogo, utaandika 35. Kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimekopi walivyoandika hapo na mimi nimeandika hivyo hivyo, then tuta submit. Baada ya kusubmit watatuleta moja kwa moja kwenye orodha ya picha zetu au picha yangu, picha zilizokuwa kwenye profile yangu au kwenye akaunti yangu ya Facebook, na ili uweze kuiongezea like picha yako. Hivi ndivyo tunaweza kuongeza like kupitia Facebook. So utaenda kuona picha yangu sasa hivi itakuwa na like ngapi na baada ya kuiboost itakuwa na like ngapi. So ngoja isearch ili tuweze kujua kwa jinsi gani tunaongeza hizo like. Yeah. Tunaona baada hapo umetuletea, sorry, kumbe unatuuliza kwanza. Je, unataka like, unataka comment, eh? Kwa hiyo hapa ndo unachagua kitu gani ambacho wewe unahitaji. So kwa sababu shida yetu sisi ni like na sio vitu vingine. So tutakliki kwenye select ya kwanza ambayo ni auto like. Kwa utakapo click kwenye auto like ndipo hapo itakapotuleta kwenye orodha ya picha zetu ili tuweze kuboost kiasi gani cha like tunachohitaji. Hapa imekwambia kuna home, kuna status, kuna photos. So labda kuna picha yako ambayo iko hapa, wewe hapa uione. Unaweza kuitafuta na baadaye ukaiongezea like. Hapa kuna amount. Hii unaweza kuchagua kwamba nataka niongezee like ngapi, nataka niongeze like 20, tunaweza kupunguza.
na mpaka ukaweka hadi 20. Kama ndoni yako 300 kama nilivyoweka mimi, unaweza ukaongeza like zako 300. So hapa ndipo tunapoweza kuongeza like zetu. Hapa tunaona picha ya mwisho kuposti ndio hii ambayo imeandikwa hongereni sana kwa kutimiza mwaka mmoja. Hii ni picha yetu ambayo nimeposti, ilikuwa ni picha ya ndoa ya mdogo wangu. So hapa inatuambia hiyo picha kwa sasa hivi na like 19. Je, unataka kuiongezea like ngapi? Hapo nimeweka juu like 300. Kwa hiyo ili niweze kuongeza lazima ni click neno submit ili iweze kuongezeka kule like katika picha hiyo. Kwa hiyo nita click neno hili submit na itakuwa na search ili kuweza kuongezeka kwa like huko kwenye picha yangu. So hivi ndivyo like zetu zinaongezeka, na baada ya muda, baada ya kumaliza kuongezeka, tutaingia kwenye akaunti yetu ya Facebook na tuweze kuona kiasi gani cha like kimeongezeka au zimeongezeka vipi, aidha ni kweli au la. Tutaenda kuona hapa kiasi gani cha like kimeongezeka. Yeah. Hapo anasema successful Facebook auto likes, successful sending to you submit post, meanwhile to try our more tools. So hii wananiambia kwamba akaunti yangu tayari ishakuwa na ishaongezeka na like. So tunaweza nikaenda kuangalia kwenye akaunti yangu na kuweza kuona kiasi gani cha like kimeongezeka. So inabidi turudi sasa, tuende kwenye akaunti yetu ya Facebook na tukaiangalia ile picha kwa sasa itakuwa imeongezeka kiasi gani cha like au itakuwa na like ngapi. Hivi ndivyo tunaweza kuona kiasi gani cha like kitakuwa kimeongezeka. Nao hii ndiyo akaunti yetu. Naona kuna notification hapa. So tutaangalia hii notification yetu. Naona ametuambia hapo huyo huyo amelike picha zetu 249. Kwa tutaangalia, je, picha yetu, kumbuka ile status iliyoandika hongereni sana kwa kutimiza mwaka mmoja kwenye ndoa yenu. Na hii ndio picha ya mdogo wangu ambayo nimeiposti. Naona ilikuwa na like 19, sasa hivi na like 270. Kwa hiyo tunaona kwa kiasi gani cha like kimeongezeka. Hivi ndivyo like zinavyoongezwa au ndivyo unavyoweza kuongeza like kwenye posti yako. Thanks for watching. Tafadhali subscribe hapo chini ili uweze kupata mengi zaidi kupitia hapa Yusuph TV. Asanteni sana na karibu tujumuike pamoja.